Unataka kujua mwaka ambao simu yako imetengenezwa? Basi fuatilia video hii mwanzo hadi mwisho ili kuweza kuona ama kutambua ni mwaka gani, mwezi pamoja na tarehe simu yako imetengenezwa. Pia unaweza kuangalia location ama ni nchi gani ambayo simu yako imetengenezwa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili kwa kwanza endapo tutatoa mwendelezo wa video nyingine zenye mafunzo mbalimbali. Hivyo kwa yule ambaye anahitaji kuangalia mwaka ambao simu yake imetengenezwa, basi kitu cha kwanza atahitajika kwenda katika setting ya simu yake. Hilo ndio jambo la kwanza. Utakwenda katika setting ya simu yako. Baada ya hapo utashuka mpaka katika about phone ili kuweza kupata IMEI number ya simu yako. Kwa hiyo utakwenda hapo katika about phone, kisha utakwenda kucopy IMEI number ya simu yako. Kwa hiyo baada ya kucopy utatoka. Lakini pia kuna njia nyingine ya kuweza kupata IMEI number ambayo utakwenda katika keypad yako, utabonyeza nyota reli 06, kisha utamaliza na reli. Utakapobonyeza tu reli itakuletea IMEI namba za simu yako. Hivyo baada ya kuikopi ile IMEI namba ya simu yako utatoka, kisha utakwenda katika browser yote ile ambayo unapendelea. Mfano sisi tutakwenda Google. Wewe unaweza ukaingia labda ni Chrome, pia unaweza ukatumia, ama unaweza ukaingia Opera Mini ama Phoenix. Sasa sisi tutakapoingia Google, tutakapofika hapo utaandika IMEI check kama tunavyoona hapa imekuja result hapo juu. Kwa somo la kwanza kuingia, utaandika IMEI check kisha uta search. Kwa hiyo baada ya kusearch kama tunavyoona matokeo yamekuja. Sisi tutakwenda katika ile website ya kwanza ambayo imeandika imeicheck.com. Tutabonyeza ili kuweza kuingia. Haya, kwa hiyo baada ya kufunguka website yetu ya IMEI check, tutashuka chini na kuja katika uwanja huu ambao tunaona hapa, anasema enter IMEI number, akaonyesha hapo kwamba 15 digits or serial number. Kwa hiyo sisi tutaingiza ile IMEI number yetu. Kwa hiyo utabonyeza hapo, kama uliikopi utaipaste, lakini kama uliandika pembeni basi utaanza kutype kuingiza IMEI namba yako. Kwa hiyo baada ya kuingiza IMEI namba yako na kuhakikisha kwamba umeandika kwa usahihi, utabonyeza hapo kulipoandikwa check IMEI. Hapo kulipoandikwa check IMEI. Haya, ngoja tufanye zoezi hilo kwa kuwa hizi namba ni za siri, basi sisi tutaingiza na kisha tutakuonyesha matokeo yake. IMEI namba na kubonyeza ile button ya check IMEI, basi utafunguka ukurasa ama page ambayo inaonyesha maelezo ya simu yako kulingana na ile IMEI ambayo umeingiza. Sasa sisi hapa tunaweza tukaangalia maelezo mengi, lakini video hii tumeandaa kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukaangalia mwaka ambao simu yetu imetengenezwa, mahali pamoja na waranti yake kama tunavyoona hapo. Kwa hiyo simu yetu imetengenezwa mwaka 2020 tarehe 10 mwezi wa 3, na location tunaonyeshwa kwamba ni Vietnam, lakini nchi ni Japani. Lakini pia tunaonyeshwa kwamba hapo simu yetu waranti yake ilikuwa imeshapita, ambayo ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2022 kama tunavyoona. Lakini pia huku juu kutakuwa na maelekezo ama maelezo mbalimbali. Utaweza kuona serial number ya simu yako pamoja na maelekezo mengine, ila tumeamua ku screenshot pamoja na kuficha baadhi ya maelezo kwa sababu ya kiusalama zaidi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukaangalia ni mwaka gani ambao simu yetu imetengenezwa, waranti yake ilikwisha mwaka gani, ili kuweza kutambua na kuridhika kwa kile ambacho tunakilipia. Hivyo unaweza ukatumia njia hii endapo unakwenda kununua simu na kuitambua hiyo simu na baadaye hapo kujiridhisha na kuilipia na matumizi mengine yakaendelea kama kawaida.
Usisahau kushare na wengine waweze kujifunza. Pia usisahau kucomment ili kuweza kujua mawazo yako na kuboresha kile ambacho utatushauri. Karibu Lusa Elimu,